Sijui kuna producer fulani mwenye anafanya naye kazi,
Yes. Hebu kidogo kidogo tu anzisha hiyo story kwanza.
but
Eti kuliendaje?
saa sijui kuna huyu msee anaitwa JJ.
Yes.
Saa huyu msee alinini
JJ ako kwenye mbogi gani kwanza?
ako Chimoi Family.
Yes.
Saa huyu msee sijui alisema Shua Boy anarekodi ngoma zake na simu.
Mhm.
Sasa Shua Boy alikuja akasema si simu, alikuwa ameingia sijui studio fulani, but hii studio sijui kazi zake ndio hazikuwa fita ama nini.
Yes. Yeah.
Sasa mi nikaingia pale nikasema bana, nyi wasee
Mm.
si fiti kuongelea mtu hivyo, unacheki kusema ati msana rekodi ngoma zake na simu hivyo ni kuharibu mafans wako, unacheki.
Yeah.
Sasa mi venye niliongea hivyo nikaona kama mafans wao saa, nikaona nikasikia wameanza kuniingilia. Mi nikanyamaza tu na hiyo story.
Yes.
Yeah.
Na kulingana na wewe Shua Boy, hizi ngoma zake wewe huwa na ziko sawa au ziko vipi? Kwa sababu mimi mwenyewe nikiziangalia ziko fresh tu yani.
So unajua kuna ngoma tu fulani imemweka chini.
Ngoma gani?
Kuna ngoma fulani jina ndio imenipotea, but hii ngoma hata nimeisikiza fiti, ndio tu ngoma yenye imemweka chini. Hii ngoma kuna kitu ina sound ndani kama kuna kama nini, sijui niseme nini. Yaani kuna ka kitu kanakuja kaa fresh iko ndani.
Mhm.
Yaani kuna ka kitu kana
Hiyo ngoma, hiyo wimbo ameupload lini kwanza? Imemaliza kama siku ngapi hivi ama miezi ngapi hivi?
hiyo ngoma hata haijamaliza one month, ni kama kaa weeks hivi tu.
Ilikuwa inaimbwa design gani kwanza?
Hii ngoma inaimba design ni kaa bongo hivi.
Mhm.
So hii ngoma ndio ilikuwa down, but sasa mambo ati anarekodi ngoma zake na simu hapo sasa ndio nilijaribu kucomment hapo hivyo, nikajaribu kuambia wase si fiti msee kuamka tu kusema ati msee anarekodi ngoma zake na simu wakati hauko sure kama alifanya simu ama, kwa sababu Shua Boy mwenyewe alisema ni studio, but saa labda hiyo studio ndio iko down.
Yes. Kwa sababu kulingana na mimi, kulingana na Shua Boy aliweza kuongea hapo, kulikuwa ni kwamba Shua Boy ameweza kufungua studio na producer bado anajifunza. So sijui wewe maoni yako ni yapi kwanza kwayo?
Sasa unajua hata mimi niliona hivyo kwa sababu hata ukiangalia phone haiwezi fanya kazi kaa hiyo, unacheki.
Ehe, phone inafaa ifanye namna gani?
So unajua ukiangalia ngoma venye wamedunga nini hizo nini zake verse na chorus, sidhani kama inaweza kuwa phone.
Yes.
Na Shua Boy mwenyewe alinishow
Mhm.
hiyo ni studio, but labda tu studio ndio iko down. Mimi kamwambia hata kaa ni nini change studio basi ufanye na studio ingine.
Mm.
But sasa nikajaribu kupost hii kitu but nikaona nika inaleta maneno, mimi nikanyamazia tu hivyo.
Na kidogo tu nimeona Shua Boy pale kwenye mtandao kuna mambo imeweza kuzua kabisa kabisa, sijui tatizo linaweza kuwa wapi, sijui maoni yako inaweza kuwa wapi, kwa sababu wameweza kuongeleshana vibaya pale kwenye mtandao na wameweza kuongeleshana tu vibaya kabisa. Sasa sijui maoni yako inaweza kuwa wapi, ushauri wako kwao inaweza kuwa yapi?
Sasa kuongeleshana vibaya about Chimoi family ama aje?
Yes, about Chimoi family and Shua Boy.
Sasa unajua penye noma inakuja.
Yes.
Kuna interview ilifanyika hapo Chimoi Family, kuna Tony
Yes, exactly. Hiyo interview nimeiona ilikuwa ya kuna msanii anaitwa Charlie P kutoka pale Chimoi Family bado CF.
Yeah, so hiyo interview wali kama akauliza Charlie B, walimuuliza maswali fulani hapo hivyo, but sijui alichichanganya ama nini.
Yes.
So nikasikia amesema sijui ati Shua Boy na msee fulani ako Mount Africa Nikasikia anasema sijui kuna aliongelea hapo akasema hao si wako down. Sasa hiyo kitu ilileta noma
Yes.
hadi nikasikia sasa kuna show
Okay. Hii Timmy Feva, we kulingana na wewe sasa, we mwenyewe kama msanii ambaye unajulikana kwenye hii industry kidogo, we unaweza sema ni kitu gani ambacho kilileta kiki hapo ili wakaanza kuongeleshana vibaya kwenye mtandao wa Facebook hadi kufika pale kwenye YouTube?
yeah.
We unaweza ona ni kitu gani ambacho kiliweza kufanyika, yaani ni kitu gani ambacho kiliweza kufanya ndo kiki zikaanza?
Sasa unajua mi maoni yangu venye mi nacheki, so huyu jamaa venye alisikia ati Chali amesema ako down,
Yes. Nani huyo, nani huyo?
Shua Boy.
Yes.
Sasa alifeel ni kaa wao se wanamuona ni kaa ako down, yani kazi zake haziko fiti. Sasa hivyo hivyo sijui pia kaa aliongea kitu mbaya, ndio JJ pia akasema anafanya ngoma zake na simu. Sasa sijui hapo venye kulienda.
Yes.
Lakini sasa kiki ilianzia pale penye Charlie B alisema hawa se Shua Boy ako down.
Yes.
Ya, sasa hapo nafikiria kiki ilianzia hapo hivyo.
Okay, na pia nami hapa nimeweza kuzungumza na Shua Boy na ameweza kusema ya kwamba JJ ameweza kumblock inbox na ameweza kumremove kwa group yake ya pale ya CF, sijui kama unaitambua Chimoi Family.
Mi naitambua.
Ameweza kuremoviwa ndani, ametoka, hawezi kuona kitu chochote pale ndani. Na pia Shua Boy ameweza kuniambia kwamba inbox JJ nani Ton B ameweza kumbloki. Wewe unaweza hapo ushauri gani hapo hapo? Kwa sababu bado mi nikiangalia ni wasanii ambao bado wangali chini.
Sasa mi maoni yangu
Yes.
hapo hivyo, mi nikiangalia Chimoi Family akiona msee ameanza kugrow ama ameanza kujulikana,
Yes.
hao sio wanakuanga na nani, sijui ni ile roho ingine, sijui yaani sijui naweza sema aje, kwa sababu hata mi nimekuwa nikipost huko ngoma, but saa na post link napata wame remove link kutoka kwa hiyo group, ama sometimes hawezi approve ile link.
Yes. Yeah. Yes.
So nikajaribu kuulizia hiyo kitu Ton B, so hapa hivi mi na posti kwa hii group yenu link and then mna remove mnaitoa, kwani noma kunaendaje?
Yes.
So huyu msaka niambia ati unajaribu kujikombea na sisi.
Yes.
Sa mi nikashangaa, kwani kujikombea na nyinyi kiaje? Na kila mtu anachapa tu music kivyake, na nyinyi si ati najikombea na nyinyi.
Yeah.
Sasa mi nadhani nikaa hii kitu iko kama kuna kawivu fulani kako kwa hii group ya Chimoi Family. So siwezi elewa about hapo hivyo. Sasa about kunini kublokiwa na kwa group ama nini inbox yao,
Yes.
siwezi elewa hapo hivyo. Labda waliingia kwa inbox wakaongeleshana vibaya, mi siwezi elewa.
Okay, kidogo tu nimeweza pia kuzungumza na Shua Boy ikaniambia kwamba kuna video ambazo anaachilia kulingana vile wameweza kumbloki, na ameweza kusema kwamba Ton B and Shua Boy ameamua kueleza kutoka mwanzo Facebook walivyoanza kuongea hadi mwisho kumbloki. Anataka kupost hiyo video wa mafanzi wao, mashabiki zao watazame. Wewe unashauri Shua Boy kivipi, aposti hiyo video ama asiposti?
Sasa mi
Kwa sababu wameweza kumuingilia kiundani kabisa, wameweza pia naye kumharibia jina kidogo, ingalau si vile but si vizuri. Sijui unaweza shauri aje Shua Boy akaposti hiyo video au akaache hivyo?
Sasa mi kitu yenye naweza mshauri ni hivi.
Yes.
Si unajua kuna hapo hivyo kutakuwa kama ni kiki imeanza kugrow,
Yes.
na hii kiki unajua sasa si kama wase upcoming, kwa sababu hata kipost hiyo kitu sioni kama kuna, unajua kiki tunachapanga kiki because kugrow kwa ground ama kujulikana, But nikiangalia Chimoi Family sidhani kama kuna fans anaweza check hiyo kitu and then akaongea kitu ama akaongelea Shua Boy ili mafans wengine waona ama kuna kitu anaweza benefit hapo hivyo.
Yes. Yes. Yes.
So mi kitu yenye ningeshauri tu Shua Boy angachana tu na hiyo maneno, then waongeleshane tu waelewane, and then waendelee tu kufanya kazi venye walikuwa wanafanya, unacheki.
Yes. Yes. Okay, kwa sababu sasa unajua Shua Boy na yeye wameweza kumblock, wataongea kivipi? Wataongea naye kivipi?
Sasa
Timmy Feva.
yeah.
Okay, asante sana kwa kuweza kuzungumza nami, na hapa unaweza kuzungumza na Shua Boy mwenyewe.
Yeah.
Asante.
Ah, sana.
Mi ndo Shua Boy hapa.
Haya.
Haya.